Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liko neno katika lugha ya Kiarabu linaitwa ulfa au ilfa, ambalo wanazuoni wamelifasiri ni ile hali ya watu wawili kuzoeana, kuelewana, kushikamana kiasi kwamba wakapiga mfano, utajuaje kama wewe una ilfa kwa mwingine? Wakasema pale unapotamani kukaa na mtu kwa muda mrefu na hutaki aondoke pale ulipokuwa naye, hiyo maana yake ndiyo ilfa. Na yeye anapotamani kuwa wewe usiondoke pale ulipokuwa naye, hiyo inafasiriwa ndiyo ilfa. Lakini pia wakaifasiri ni kusanyiko na shikamano la pamoja pamoja na mapenzi na kushirikiana kiujumla karibu katika kila kitu katika maisha, ndiyo inaitwa ilfa. Ndani yake kunakuwa na hayo mapenzi na maelewano. Neno hili limekuja mara tatu katika Qur'ani. Sehemu ya kwanza katika sura Al-Imran aya 103, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, na kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu kwenu pale mlipokuwa maadui hamuelewani, Mwenyezi Mungu akatia ulfa katika nyoyo zenu, akazizoeza nyoyo zenu, akaziunga pamoja kwa mapenzi na maelewano. Kisha sasa mkawa nyinyi kwa neema yake Mwenyezi Mungu ni ndugu kikweli kweli, kuonyesha ya kwamba ule udugu kama hakuna ilfa bado haujakamilika. Sehemu ya pili katika sura Al-Anfal aya ya 63, Mwenyezi Mungu anasema wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun hakim. Anasema Mwenyezi Mungu akaziunga nyoyo zao kwa kusanyiko la pamoja, mshikamano, mapenzi, maelewano, ushirikiano wa kweli kweli. Na anasema lau ungetoa vilivyomo katika ardhi vyote ili uweze kuwaunga hao, usingeweza kuwaunga, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kuwaunga hivyo. Yeye ni mwenye nguvu na mwenye hikma, anaofanya mambo yake kwa mpango maalum. Sehemu ya tatu katika surati Tauba aya ya 60, Mwenyezi Mungu alipotaja makundi ya wanaofaa kupewa zaka akasema innama sadaqatu lilfuqara wal masakin wal amilina alaiha, zaka ni kwa mafukara, masikini, wale wanaofanyia kazi, wal muallafa, na wale wenye kuungwa ambao nyoyo zao zimekusanywa zimewekwa pamoja kwa mapenzi na ushirikiano, wameingia sasa kwenye dini karibu, hao nao wamo. Ikaendelea wa firriqab, na watumwa wanaotaka kujitoa huru, kujikomboa, walgharimina, na wenye madeni, wa fi sabilillah, na walio katika njia ya Mwenyezi Mungu, wabni sabil, na wasafiri walioharibikiwa. Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kusema faridhatan min Allah wallahu alimun hakim. Sehemu tatu hizi limetajwa neno hili ulfa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wa kheri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilfa au ulfa amelitaja hili Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni sehemu ya sifa ya muumini pale aliposema almu'minu ya'lafu wa yu'lafu. Sifa ya muumini wa kweli ni kuwa anaweza kuunga kwa mwenziwe ungo au shikamano lenye mapenzi, maelewano na mashirikiano ya kikweli kweli, na yeye anakuwa tayari kuungwa na mwingine katika sura hiyo. Kisha akasema wala khaira fi man la ya'lafu, wala hakuna kheri kwa yule ambaye hawezi yeye kuunga kwenye shikamano la namna hiyo, wala yu'lafu, wala mwingine hawezi kumuunga yeye. Si sifa ya muumini. Ilfa ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani, akiwaambia wale watu wa Aus na Khazraj kule Madina wakumbuke neema hii, kwa sababu kabla walikuwa ni watu maadui wakubwa, hawaelewani, lakini Mwenyezi Mungu amewapa neema hii ikawakusanya, ikawaweka pamoja, wakawa ndugu wa kikweli kweli. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaja sifa hii, neema hii, ili tuielewe vizuri, anavyotuelezea jinsi gani watu wa Madina walivyowapokea ndugu zao Muhajirina kutoka Maka na namna walivyoishi nao. Anasema yuhibbuna man hajara ilaihim, wao ambao walifanya mji wa Madina kuwa ndio makazi yao, lakini kama haitoshi wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuhamia Madina, wanawapenda wale wageni wao waliohamia kwao. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wala ndani ya nyoyo zao hawapatwi na kero lolote, hawapatwi na maumivu yoyote kwa kile ambacho wenzao wamepewa. Wanazuoni wakatuambia wale muhajirina walipohamia Madina, wale wenyeji wao wa Madina Ansar walishare nao mali zao. Mtu anatoa mali yake anagawana na ndugu yake kutoka Maka. Kisha ilipofika wakati wa kugawiwa ngawira za vita, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akagawa zote kwa wale muhajirina. Ansari waliopewa walikuwa kama watatu tu. Na sio kwamba wale Ansari walikuwa hawana shida, hawana mahitaji. Wanahitaji, wana shida, lakini nyoyo zao zikawa nyeupe, zikafurahi kwa ndugu zao kupata. Mwenyezi Mungu anawasifu kwamba wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wala hawakupatwa na tabu yoyote kwenye nyoyo zao kwa vile walivyopewa ndugu zao. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wao wako tayari wale wenzao wapate, wawape, wawasaidie, hata kama wao kule kuwa tayari kwao wenzao kupewa sio kwa sababu wao wamejitosheleza, hapana, Na wao wanahitaji, lakini wanawatanguliza ndugu zao. Hii ndio inaitwa ilfa. Na tukifika kwenye daraja hii katika familia, familia hiyo itakuwa haiwezi kutikiswa na chochote. Kinyume cha kufika kwenye daraja hii ya ilfa, familia hiyo hata ikionekana nzuri vipi nje, ndani kutakuwa na matatizo. Hawa si ndugu wa kuzaliwa tumbo moja, lakini walifika daraja hii. Leo tuna ndugu wa kuzaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, inagawiwa mirathi. Wengine hali zao nzuri sana, lakini wanaumia kuonekana kwamba kuna wale wenye hali mbaya, itabidi wagawane nao sawa. Wanatengeneza mipango kwa nguvu zao mbalimbali, iwe ni kwa mahakama au kwa njia nyingine, kwamba lazima wao wapate zaidi, na wanaumia kwa nini wanapata sawa na wale. Utaona ilfa hakuna, na kama ilfa hakuna, familia hiyo haiwezi kuwa sawa sawa. Tujifunze kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa si ndugu zao, wameunganishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walifika daraja hii kwamba hawapati tabu yoyote wenzao kupata. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, innal muslima idha laqiya akhahu fa akhadha biyadihi, Muislamu anapokutana na ndugu yake akampa mkono, ndani yao kukiwa kuna ilfa, sio mkono wa lip service kwamba wanafanyiana mdomoni tu, lakini ndani ya nyoyo zao hakuko sawa. Wakishikana mkono kweli kwa ilfa, Mtume anasema tahatat anhuma dhunubuhuma, madhambi yao huwa yanapukutika, yanaanguka. Kama yatahatu alwaraqu ani shajarati alyabisa, kama yanapoporomoka majani vile yanapopukutika katika mti uliokauka. Fi yaumi rihin asifin, katika siku ya upepo mkali. Lakini kuwepo ulfa. Kuharibikiwa kwetu kote ni kwa sababu hakuna ulfa. Kufanikiwa kwa masahaba tulikokuona na tabiina na wengine ni kwa sababu ya ilfa. Anza kujikagua leo wewe na ndugu yako. Ule umoja wenu, udugu wenu unajengwa na ilfa, au ni udugu wa kwamba akipata zaidi unaumia, au ni udugu ambao hutaki mwenzio afanikiwe? Ilfa ipo. Anaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wawili wakipeana mkono yanapukutika madhambi yao, wa illa ghufira lahuma, na kama si hivyo wanapata msamaha hawa, lau kanat walau kanat dhunubuhuma mithla zabadil bahari, hata kama madhambi yao ni sawa na povu la bahari, wanapata msamaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Mwenyezi Mungu atujalie kutuingizia ilfa katika nyoyo zetu. Atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وبقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك عمي وسلطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.